Wake wa mbele lenyewe habari kubwa ni daa ya Ukawa. Isaya Mwita wa Chadema achaguliwa kuwa meya wa jiji baada ya uchaguzi kuahirishwa mara tatu. Lakini pia ukiachana na habari hiyo, spika awang'oa wenye viti watano, mjamzito ajifungulia mtoto chooni Amana. Ukiachana habari hiyo, wanahabari wamlilia Sarah Dumba, ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Lakini CUF watangaza rasmi kutomtambua Dr. Shein, mradi wa Dart waiva mabasi 50 kujaribiwa, waliochoma moto gesti watambuliwa. Ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Hayo ndiyo yaliyojiri katika kurasa zake za ndani. Gazeti hili ukurasa wa tatu, CUF watangaza kutomtambua Dr. Shein, ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Lakini Lukuvi azuia miradi mipya NHC. Ukiachana habari hiyo, ukurasa wa pili, Dar es Salaam sasa ya Ukawa ni habari ambayo imetawala katika ukurasa wote wa pili. Lakini ukurasa wa nne, mtikisiko bungeni, spika wang'oa wenye viti. Kuna picha mbalimbali zinazoonyesha wenye viti hao ni Victor Mwambaraswa, Profesa Anna Tibaijuka, Kangi Lugola, Joseph Selasini, Ezekiel Maige, Suleiman Nchambi, Zainabu Vulu pamoja na Silvestri Koka. Ukurasa wa tano, wanahabari wamlilia Sarah Dumba, mjamzito ajifungulia mtoto chooni hospitali ya Amana. Hayo ni baadhi tu yaliyojiri katika gazeti hili la Mwananchi. Uhuru ukweli daima lenye laandika tumbua tumbua wa bunge ya tikisa, Ndassa Chegeni Lugola watemwa, Zitto Kabwe Bashe wajivua kupisha uchaguzi. Lakini CCM yampongeza Dr. Shein, wananchi wakesha wakisherekea ushindi. Lukuvi aibana NHC. Lakini pia kuna picha inamuonesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na mamalishe wakati alipotembelea soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam jana. Hayo ni baadhi tu yaliyojiri katika ukurasa huu wa mbele gazeti la Uhuru. Kurasa zake za ndani, ukurasa wa tatu, Majaliwa atoa maagizo soko la Feri, mradi wa mabasi ya Dart kuanza wiki ijayo. Lakini katibu tawala Kagera aonja joto la jiwe, diwani wa Chadema atupwa jela miezi 6. Magufuli atuma rambirambi kifo cha Sarah Dumba. Huo ni ukurasa wa tatu. Ukurasa wa nne, tumbua tumbua wa bunge ya tikisa, na CCM yampongeza Dr. Shein, lakini Lukuvi aibana NHC. Meya da apatikana ni ukurasa wa nne. Lakini ukurasa wa tano, Tigo ya mwaga madawati 500 da, RC Kagera awaonya watumishi hewa. Serikali yaja na sheria kudhibiti bidhaa feki, lakini kusanyeni kodi kimtandao. Nitakiimarisha chama kiitikadi, asema Ole Sendeka. Ukurasa huu wa tano kuna habari picha inamuonyesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na meneja mkuu wa kampuni ya simu ya Tigo Tanzania Diego wakiwa wamekaa kwenye moja ya madawati 500 yaliyotolewa msaada kampuni hiyo Kigogo Luhanga, Dar es Salaam jana. Hayo ni baadhi yaliyojiri katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Jambo Leo sauti ya jamii lenyewe ni habari kubwa, Ukawa yaikamata da, lakini mabalozi tuacheni msituingilie, asema Mutungi. Rais Magufuli amlilia Sarah Dumba, magaidi walipua uwanja wa ndege. Ni gazeti la Jambo Leo iliyo katika ukurasa wake wa mbele. Kurasa zake za ndani gazeti hili ukurasa wa tatu, katiba kuamua aina ya serikali Zanzibar baada ya uchaguzi wa marudio kumalizika Zanzibar kwa Dr. Ali Mohamed Shein kuibuka kidedea, macho yanaelekezwa kuona aina ya serikali mpya ijayo. Lakini ukurasa wa pili laandika Magufuli amlilia Sarah Dumba, ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Maji marefu aachana na sherehe, ni habari kutoka Korogwe. Watumishi Ilala wapewa saa 48. Lakini ukurasa huu wa pili kuna habari picha inaonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akikagua eneo la kukaangia samaki kwenye soko la Feri jijini Dar es Salaam na akiongozana na mkuu wa wilaya Ilala Raymond Mushi. Ukurasa wa nne, Ukawa yaikamata Dar es Salaam, na kuna picha inamuonesha aliyekuwa mgombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema aliyeungwa mkono na Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa Edward Lowassa akimpongeza meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita baada ya kuchaguliwa jana.
Ukurasa wa 5, magaidi walipua uwanja wa ndege. Na pia kuna picha inaonyesha sehemu ya uwanja wa ndege wa Brussels Zaventem, Ubelgiji baada ya kulipuliwa na magaidi jana asubuhi. Ni gazeti la Jambo Leo ilo katika ukurasa wake wa mbele, lakini hususani pia yaliyojiri katika baadhi ya kurasa za ndani. Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe laandika CCM ya garagazwa, Chadema yaandika historia tangu kuanza kwa vyama vingi, Lowassa awa kivutio, mshindi yasema sasa kazi inaanza. Na kuna picha inaonyesha meya mpya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Chacha, diwani wa kata ya Vijibweni, akiwashukuru na kuwasalimia wafuasi wa Ukawa waliojitokeza kwenye viwanja vya Karimjee kabla ya kuondoka kwenda makao makuu ya chama hicho Kinondoni, Dar es Salaam jana. Lakini CUF yakataa kumtambua Shein, CCM yagusia serikali ya kitaifa. Mgodi wa ubia Tanzanite 1 waanza kupata mafanikio. Sarah Dumba afariki, JPM TAMWA wamlilia. Ni habari ya tanzia ambayo imejitokeza katika takriban magazeti yote ambayo imetufikia. Lakini spika apangua kamati za bunge, asuka upya. Ukiachana habari hiyo, Zitto ajiuzuru kamati ya bunge, ataka uchaguzi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini Shein kuapishwa kesho, SMZ yatangaza mapumziko. Hii ni taswira ya gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wake wa mbele. Kurasa zake za ndani, ukurasa wa pili, Lukuvi ataka bodi ya NHC kusimamia miradi mikubwa. Majeruhi ajali kamati ya bunge watibiwa Moi. Lakini CUF yakataa kumtambua Shein, CCM yagusia serikali ya kitaifa. Huu ni ukurasa wa 3. Spika apangua kamati za bunge, asuka upya. Sarah Dumba fariki, JPM TAMWA wamlilia. Ni ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 4, CCM ya garagazwa, ndivyo inavyoonekana hivyo. Zitto ajiuzuru kamati ya bunge, lakini Shein kuapishwa kesho, SMZ yatangaza mapumziko. Ni habari kutoka Zanzibar. Ukurasa wa 5, TPA yatoa msaada wa milioni 13 hospitali ya Kisarawe. Lakini nishati jadidifu kukabiliana na mabadiliko tabia nchi. Ni katika kurasa za ndani gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Raia Mwema lenyewe laandika Dr. Slaa aibuka kutoka Canada, asema wanaomponda Dr. Magufuli ni mafisadi, asema bila mawazo mapya upinzani utakufa. Lakini jambo la ajabu ni kwamba baadhi ya wanaomsema ni wale ambao si siku nyingi zilizopita walitekeleza ajenda ya ufisadi kwa kuwakaribisha mafisadi miongoni mwao. Kuna wakati huwa najiuliza hivi hao viongozi waliomtangulia Dr. Magufuli kwa walikuwa na mioyo ya nyama au walikuwa wakibeba mawe kwenye vifua vyao? Ni habari ambayo imeandikwa katika mfumo wa swali hiyo katika ukurasa huu wa mbele. Lakini kitendawili cha umakamu Zanzibar, siri kufichuliwa Ijumaa, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Ukiachana habari hiyo, Askofu bintie wagombea mali, lakini babu wa Loliondo umaskini wetu na fasta fasta. Ni Raia Mwema, muungwana ni kitendo, katika ukurasa wake wa mbele. Kurasa zake za ndani, ukurasa wa 3, Dr. Slaa aibuka kutoka Canada, ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa pili wa kwanza. Lakini ukurasa wa pili, kitendawili cha umakamu Zanzibar, waliosaliti CCM Dodoma kuadhibiwa. Lakini ukurasa wa 4, Ngeleja awapiga kijembe wapinzani. Waliosaliti CCM Dodoma kuadhibiwa ni habari ambayo imetoka ukurasa wa 3, lakini inaendelea katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa 5, Askofu bintie wagombea mali, ni habari ambayo inatoka katika ukurasa wa kwanza. Hilo ni Raia Mwema, muungwana ni kitendo, katika kurasa zake za ndani. Habari Leo nalo laandika bunge laanza kuchafuka, spika apangua kamati baada ya tuhuma za rushwa, awang'oa wenye viti 6 na wengine 27. Lakini CCM yampongeza Shein, CUF yatoa tamko, daa mikononi mwa Chadema, ni habari katika ukurasa wa pili. Lakini ukurasa huu wa kwanza kuna habari picha inamuonesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akimsikiliza kwa makini mkanga samaki katika soko la samaki la kitaifa Feri alipotembelea soko hilo jana na ameongozana na mkuu wa wilaya ya Ilala Raymond Mushi.
Mabasi yaendayo haraka DART yaanza majaribio ndani ya wiki moja kuanza sasa, lakini kampuni ya simu ya Airtel imeingia makubaliano na ya kuuza minara yake yote. Hili ni Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Kurasa zake za ndani, ukurasa wa pili, bunge laanza kuchafuka, daa mikononi mwa Chadema, lakini CCM yampongeza Shein. Ukurasa wa tatu, bomba la mafuta kujengwa kama ilivyokubaliwa, yasema TPDC. Watatu wa ajali ya Bagamoyo wazikwa, ni habari kutoka Bagamoyo. Lakini diwani pekee wa CCM Meru afa, ni habari kutoka Arusha. Mkuu wa wilaya Dumba kuzikwa leo, na kuna picha inamuonesha meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita akipongezwa na wafuasi wa Ukawa baada ya kushinda kwenye uchaguzi wa meya uliofanyika katika ukumbi wa Karimjee Dar es Salaam jana. Ukurasa wa 4, majaribio mabasi yaendayo haraka mbioni kuanza, lakini serikali yakiri kuna changamoto sekta ya madini. Serikali za mitaa zinatakiwa kutenga maeneo ya uzalishaji, lakini mwanasheria msaidizi TSN afariki dunia. Ukurasa wa 5, Majaliwa ataka gesi nafuu soko la feri, watumishi wote Temeke waitwa kuhakikiwa. Daktari aeleza saini yake ilivyovushiwa, lakini Makonda akabidhiwa madawati 500 Kinondoni. Hayo ni baadhi tu yaliyojiri katika gazeti la Habari Leo. Gazeti la The Citizen lililoandikwa kwa lugha ya Kiingereza lenyewe laandika wabunge wanaswa na kashfa ya rushwa, lakini nini kinafuata baada ya uchaguzi? Ni habari kutoka Zanzibar. Ukiachana habari hiyo, afisa apandishwa kizimbani kwa tuhuma za rushwa, ni gazeti la The Citizen katika ukurasa wake wa mbele. Na sasa tuzigeukie kurasa za michezo na burudani katika magazeti haya. Nikianza na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa michezo laandika Taifa Stars vitani leo, kocha Twiga Stars aomba radhi, lakini Pluijm aitangaza vita Al Ahly. Kuna picha inamuonyesha kocha wa makipa wa timu ya taifa ya vijana ya soka chini ya umri wa miaka 17 Muharan Mohamedi akiwapa maelekezo makipa wa timu hiyo wakati wa mazoezi yaliyofanyika kwenye uwanja wa Karume Dar es Salaam jana. Raia Mwema lenyewe laandika kama ningekuwa kocha Mkwasa ningejaribu hili, ndivyo inavyoonekana hivyo katika ukurasa wake wa michezo. Majira, gazeti huru la kila siku, laandika patachimbika leo Stars na Chadi, lakini Yanga waanza mikakati ya kuimaliza Al Ahly, na kuna picha inaonyesha wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wakisikiliza maelekezo kutoka kwa kocha mkuu wa timu hiyo Charles Mkwasa. Lakini Banda akinukisha tena kwa Mayanja. Ni gazeti la Majira katika ukurasa wake wa michezo. Jambo Leo lenyewe laandika Taifa Stars chapa Chadi, lakini Angban Dr. dakika 1710 Simba, lakini pia Abdi Banda apigwa stop Msimbazi. Ni aliyojiri katika gazeti la Jambo Leo ukurasa wake wa michezo. Uhuru lenyewe laandika Taifa Stars Chadi vitani leo ni katika kuwania tiketi ya kufuzu AFCON. Mkwasa aahidi wa Tanzania ushindi. Abdi Banda wa anchefua Mayanja. Hayo ndio waliojiri katika gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa michezo. Mwananchi lenyewe laandika Samatta ulimwengu wabeba dhamana Taifa Stars ugenini. Tanzania na Chadi zimekutana mara mbili katika harakati za kusaka kufuzu kwa kombe la dunia 2014 ambako Stars ilishinda 2-1 nyumbani na kufungwa ugenini 1-0. Lakini nidhamu tatizo Simba, ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa michezo. The Citizen lenyewe laandika Taifa Stars inacheza na Chadi kucheza katika mchezo mgumu sana, ndivyo inavyoonekana hivyo katika ukurasa wake wa michezo gazeti la The Citizen liloandikwa kwa lugha ya Kiingereza.